Wakati Young Africans wakiendelea na maandalizi tayari kwa kukutana na Mamelodi Sundowns, kocha mkuu wa mabingwa wao wa Afrika Kusini Rulani Mokwena amesisitiza kwamba wanatakiwa kuchukua tahadhari juu ya mchezo huo kutokana na mabadiliko makubwa ya kiuchezaji ndani ya kikosi chake. Mokwena ameongeza kuwa ubora wa wachezaji wa Young Africans na wale wa Mamelodi Sundowns utakuwa na nguvu kubwa ya kuamua mchezo huo utakaopigwa siku ya Jumamosi Machi 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia mishale saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mokwena amesema timu yake inajiandaa kupata ushindi mbele ya Young Africans, lakini tahadhari yao nyingine, ukiacha mastaa wenye uzoefu, ni uwepo wa kocha Miguel Angel Gamondi ambaye anajua karibu falsafa zote za klabu hiyo kwa kuwa aliwahi kufanya kazi huko Afrika Kusini. Tunahitaji kushinda, tunajipanga kufanya hivyo. Hatutaangalia ukubwa wa jina letu, tunataka ubora uamue katika mchezo huu. Hautakuwa mchezo rahisi kwa pande zote mbili. Tunawaheshimu Young Africans, wako chini ya kocha anayejua. Tunawaheshimu Young Africans kwani wapo chini ya kocha anayefahamu Mamelodi Sundowns, ni kocha mkubwa hapa Afrika, amesema Mokwena. Sisi tunajipanga kukutana na Young Africans bila kuangalia kuna mchezaji gani hayupo au yupo. Tunajiandaa kukutana na Young Africans iliyo kamili na kwa ubora wao. Wakati Mokwena akiyasema hayo, mchambuzi maarufu wa soka kutoka nchini Ivory Coast Mamadou Gueye amewaonya Mamelodi Sundowns kutowafuata Young Africans kwa mazoea, kwani wanaweza kujikuta wakishangazwa na bara la Afrika zima likawashangaa.
They are saying to themselves, if we manage to reach the final of the Confederation Cup, why not the semi-final of the Champions League?
It means the Yeah.
You see, because that is the next step, that is the next target.
Yeah.
And
Gueye akizungumza katika kipindi cha Pitch Side kinachoendeshwa na Mamelodi Sundowns amesema Young Africans ina timu bora ambapo mchezo huo hautakuwa urahisi kutokana na mwamko wa mashabiki wa timu hiyo. Msiwafuate Young Africans kwa mazoea, watawashangaza. Utakuwa mchezo mgumu kweli. Young Africans wanaona kama walicheza fainali ya kombe la shirikisho, kwa nini sasa wasicheze hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Kwa hiyo watajituma kutafuta ushindi, amesema Gueye kwenye kipindi hicho. Kwanza mnatakiwa kutambua ule uwanja Benjamin Mkapa unachukua mashabiki 60,000, lakini siku hiyo wataingia mashabiki 80,000 wa Young Africans, kwa sababu ninaamini mashabiki wa klabu ile ni vichaa wanaojua kuipenda timu yao na wapo tayari kusafiri umbali mrefu kuifuata timu yao. Wakati wanaifuata Al Merrikh kule nchini Rwanda, walisafiri mashabiki 2,000 kuifuata timu yao na wakashinda huko huko. Kwa hiyo mjiandae, msishangae hata mkipoteza kule Tanzania, watakuja huku Afrika Kusini kufanya kile kile ambacho wamekidhamiria. Hivyo muwe makini na muwe tayari kupambana. Mamadou Gueye ameongeza kwamba Young Africans ikiwa chini ya kocha Gamondi, kocha huyo anayejua vyema Mamelodi, ataingia kwenye mchezo huo kuendeleza msako wake wa kulitoa taji la Afrika kwa mara ya kwanza. Kwa upande wa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amesema kuwa baada ya kujichimbia kambini kwa muda mrefu, kocha Gamondi amehakikishia kuwa kikosi chao tayari kimeiva kwa ajili ya mchezo huo wa robo fainali, hivyo kuwa na uhakika wa kufanya vyema katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Afisa habari huyo amesema wana imani ya kupata ushindi katika mchezo wa kwanza kwa sababu wapinzani wao pia wana baadhi ya wachezaji ambao hawatacheza kwa kuwa majeruhi na wengine wanatumikia adhabu kikanuni. Niwaibie siri tu na Yanga kuwa hata Mamelodi Sundowns wana wachezaji ambao ni majeruhi na wengine ambao hawatacheza mchezo huo kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, tutatumia udhaifu huo kuwashangaza, amesema Kamwe. Taarifa zinaeleza kuwa Mamelodi Sundowns inatarajiwa kumkosa kiungo mshambuliaji kutoka nchini Argentina Julio Leandro Mendieta, mlinda lango tegemeo Ronwen Williams, Thapelo Maseko pamoja na Teboho Mokoena ambao ni majeruhi, huku kiungo mshambuliaji Themba Zwane akiukosa mchezo huu kutokana na kadi tatu za manjano, lakini pia imeelezwa naye ni majeruhi. Hata hivyo, habari nzuri kwa Mamelodi Sundowns ni kwamba wachezaji wengine majeruhi wamepata nafuu, nao ni Mothibi Mvala na Khuliso Mudau.